Wakizungumza na EATV, baadhi ya wanawake ambao ni wajasiriamali wa mji wa Kibaya wamesema pamoja na kuwa nguzo kuu ya familia, kuwa sasa wana changamoto kubwa ya kiuchumi kuhakikisha kuwa familia zao zinaimarika. Wanasema umefika wakati wanaume wanawatia watoto na kutakiwa kuhakikisha kuwa wanasoma, wanapata huduma za afya pamoja na hata mavazi, jambo ambalo lina changamoto.
Biashara ninayofanya mimi haina faida. Uchumi umekuwa ni mrefu sana, watu hawapati hela kwa sababu unajikuta kila kitu kimepanda juu, vitu vyote viko juu. Kwa hiyo tunafanya biashara hii hii moja kwa sababu labda watoto waweze kuishi.
Ndio maana tunafika mahali tunafanya vitu ambavyo saa ingine hatuna elimu navyo wala hatuna kipato nacho.
Tunapata umaskini kwa sababu kwanza hatuna elimu ya kutosha, hatuna mitaji, lakini ukiwa na elimu na pia ukiwa na mtaji utatumia pesa ile.
Je, kwa sasa wilaya ya Kiteto ina fursa gani?
Yaani fursa za kina mama kwanza ndo zipo nyingi. Kwa mfano, tuna kazi za ujasiriamali, tuna utengenezaji wa batiki, ufugaji wa kuku.
Uvivu wa kutenda. Sisi ni warahisi sana kuwaza jambo, lakini nenda kwenye vitendo. Hiyo ni hadithi kesho.
Kina baba tunawapenda, lakini wanatutelekeza. Wanatutelekeza. Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa na akili ya kuishi nini? Biblia inasema tuishi kwa akili katika ndoa zetu.
Ziko changamoto nyingi za watu kuwa maskini, lakini pia wako wadau maendeleo pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wakiangalia namna gani waweze kumsaidia huyu mtu ili aweze kuondokana na umaskini wa kipato.
Waletee wanawake lakini pamoja na vikundi vyote wajasiriamali Manyara wajifunze ujasiriamali mbalimbali, lakini ikiwa na nia tu kwamba watu wajikwamue kutokana na hali ngumu ya maisha na kipato kidogo, kwa sababu ni azma ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sasa tunatakiwa twende kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati unaanza na ujasiriamali mdogo mdogo na shughuli za kawaida za kilimo na mifugo zinazofanyika katika kaya. Kwa hiyo nimeona kwa kuja kwa kuwaletea hapa wakufunzi ili wajifunze shughuli mbalimbali. Shughuli hizi watakazojifunza za ujasiriamali zinahitaji kipato kidogo, lakini zinahitaji mtaji mdogo, lakini ni vitu ambavyo sokoni vinahitajika.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.